Kama unahisi hofu, ina maana unataka kupoteza nafasi yako ambayo Mungu amekupa. It's a golden chance ambayo Mungu amekupa. Kuna watu wameumwa, kuna watu wamekufa, wewe hujafa. Kuna watu wamepata matatizo, wamepata haya na haya, wewe hujapata. Lakini ukifungua mlango wa hofu, unapoteza sifa ya kupewa haki ya kuendelea kuishi. Ukifungua mlango wa hofu, unapoteza sifa ya kuendelea kujulikana kwa jina lako mbele za Mungu. Hofu inapotokea, ichukulie ni mtu anaongea na wewe. Mwambie, wewe shetani unanisemeshaje? Mimi ni wa Mungu. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, usinibabaishe. Anakuja anakuambia, wewe bwana subiria, umesikia kule wapi Mwanza imetokea, umesikia kule wapi imetokea, mwambia wewe mimi sio wa Mwanza, sio wa wapi, sio mimi ni wa mbinguni.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Biblia inasemaje kuhusu mtu wa Mungu kuwa na hofu ya kishetani? La kwanza, Isaya 43 mstari wa kwanza, maandiko yanasema usiogope. La kwanza, usiogope maana Mungu amekukomboa na kukulinda. Ukisoma Isaya 43:1 anasema yeye aliyekuumba e Israeli asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kila mmoja hapa Mungu amemuita kwa jina lake. Yaani Mungu hajasema wanangu nyinyi, kila mmoja hapa ameitwa kwa jina. Yaani Mungu anakutambua wewe kwa jina lako na anasema amekukomboa. Na pili, kama unahisi hofu, Mungu anaweza kukupokonya leo. Ukiingiza hofu unapokonywa leo. Ile Zaburi 34 mstari wa 4 inasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kwa hiyo kama unahisi hofu, ina maana unataka kupoteza nafasi yako ambayo Mungu amekupa. It's a golden chance ambayo Mungu amekupa. Kuna watu wameumwa, kuna watu wamekufa, wewe hujafa. Kuna watu wamepata matatizo, wamepata haya na haya, wewe hujapata. Lakini ukifungua mlango wa hofu, unapoteza sifa ya kupewa haki ya kuendelea kuishi. Ukifungua mlango wa hofu, unapoteza sifa ya kuendelea kujulikana kwa jina lako mbele za Mungu. Zaburi ya 56 mstari wa 3, maandiko yanasema, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Watu wengi wanamtumaini Bwana siku ambazo sio za majaribu, siku ambazo sio za matatizo. Kumbe siku za kujaribiwa, hizo ndio siku za kujimwaga na kujibidisha na kuhakikisha kwamba nyumbani mwa Mungu ukosekane. Mtunga Zaburi anasema, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Anayeishi kwa hofu, jambo la ngapi? La nne. Anayeishi kwa hofu ndiye atakayeangukia katika mtego. Watu tutakaowapoteza ni wale ambao watafungua mlango wa hofu au wataenda tu. Wataenda tu. Lakini ambaye atapambana na kuishinda hofu, hofu zungumza nayo. Hofu inapotokea ichukulie ni mtu anaongea na wewe. Mwambie, wewe shetani unanisemeshaje? Mimi ni wa Mungu. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, usinibabaishe. Anakuja anakuambia, wewe bwana subiria, umesikia kule wapi Mwanza imetokea, umesikia kule wapi imetokea, mwambia wewe mimi sio wa Mwanza, sio wa wapi, sio mimi ni wa mbinguni. Naishi kwa kusikia ramani na ratiba za mbinguni. Kifo changu, maisha yangu yako mkononi mwa Mungu, hayako mkononi mwa shetani, hayako mkononi mwa ugonjwa, yameshikwa na Mungu mwenyewe. Mithali sura 29 mstari wa 25, Biblia inasema Kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Kuogopa ugonjwa huleta mtego. Kuogopa watu huleta mtego. Kuogopa mazingira huleta mtego. Maandiko yanasema bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Amtumainie Bwana atakuwa salama. Tumaini Bwana kama unataka kuwa salama. Tumaini Bwana. Tembea na Bwana. Mwamini Bwana. Usiamini mazingira yanavyokulazimisha kuyaamini. Sikiliza, yaangalie, imani yako iweke kwa Bwana. Mwisho kabisa katika hitimisho, na hitimisho na mambo mawili. Live by faith. Ishi kwa imani. Mambo yanayohitaji imani, tumia imani ipasavyo, kama haya ninayokuambia. Mwamini Mungu. Waebrania 10:38 inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Usiwe mwenye kusitasita, usiwe mwenye hofu. Utayasikia mengi. Watakuja watu watakwambia ni mwisho wa dunia. Waambie sawa, niko vizuri, naenda mbinguni, iache iishe. Kuna watu wakisikia ni mwisho wa dunia wanatetemeka. Sasa jamani, inawezekana ni mwisho wa dunia. Sasa unaogopa nini? Jana ulikuwa unaimba natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Leo naambiwa mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia? Hamna bwana. Si huwa sana natamani kwenda kwa Baba. Kwa Baba kuna amani. Kule mbinguni kuna barabara za dhahabu. Kule mbinguni barabara zote ni sio kama hizi mavumbi mavumbi, barabara zote za dhahabu. Kule tunakanyaga dhahabu. Kule mbinguni tukifika ni raha, ni burudani, tuna sifu na kucheza mbele za Baba yetu. Yaani ni raha ya kifani ya milele. Hapo anang'ania mavumbi huko. Mbona anang'ania barabara za makokoto huko? Ishi kwa imani. Usianze tena kuishi kwa imani huku tena unaingiza hofu. Lakini pia dhibiti. Dhibiti nini cha kusikia, dhibiti nini cha kutazama. Nataka nikwambie moja ya vitu vinavyochangia kuongeza hofu katika maisha yako ni vitu unavyovisikia, ni vitu unavyovitazama. Kwa hiyo jifunze kudhibiti hii simu yako. Sio kila clip unayotumiwa lazima uiangalie. Angalia vitu vya msingi tu. Kuna vitu vingine shetani anavitengeneza kucreate hofu. Kuna watu wanashinda kwenye TV, anataka asikie hapa wamesemaje, hapa wamesemaje, hapa wamesemaje. Kila mtu anakuja na hili na hili na hili na hili na hili na hili, mwisho wa siku umechanganyikiwa. Dhibiti. Kuna maklipu mengi sasa hivi yanatengenezwa, mengine ni ya uongo, mengine ni ya uzushi, mengine ni ya kujaza watu hofu. Dhibiti. Sisikilize kila kitu. Siangalie kila kitu maadamu umetumia. Hebu angalia, kanitumia, angalia hii, jamani tunakufa, hebu angalia wenzetu, jamani wenzetu, jamani wamesema baada ya wiki mbili, hebu angalia jamani wiki mbili tutakuwa hatupo. Dhibiti. Dhibiti nini unachosikia? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Chochote unachokisikia utakiamini. Ukisikia mabaya utaamini mabaya. Ukisikia habari njema utaamini habari njema. Kwa hiyo dhibiti habari zinazokujengea hofu. Dhibiti habari zinazokuletea mashaka. Dhibiti. Soma neno la Mungu, sikiliza mafundisho, sikiliza mahubiri yanayotia moyo, sikiliza mahubiri yanayoleta amani moyoni mwako. Njoo ibadani, njoo kanisani. Unapokuja kanisani unaomba, unaleta relief katika akili yako na roho yako pia.
Unapokuja ibadani, hata kama ni kwenye chama, kuna kitu cha kiroho kinajengeka kinachoweka msuli unaofanya kupambana na roho ya hofu isikushinde. Unapozidi kujizamisha kwenye mambo ya kidunia, ndivyo ambavyo hofu ikitokea inakutetemesha na kukubabaisha. Mwisho kabisa, Isaya 41 mstari wa 10. Biblia inasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope. Nataka nikuache na neno hili la mwisho. Usiogope. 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 Wamama msiogope. Wanaume msiogope. Watoto msiogope. Biblia inasema kwa maana Mungu atakushika kwa mkono wake wa kuume. Mungu amekushika kwa mkono wake wa kuume. Usiogope. Utavuka, utashinda. Kubali kile Mungu anachosema. Ishinde hofu, utakuwa salama.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.